KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, binafsi yangu huwa napenda sana kusoma vitabu na niliwahi kusoma kitabu kimoja ameandika mwandishi mmoja anaitwa David Wilson. Kile kitabu kinaitwa What to Say and How to Say It for All Occasions. Kimsingi ni kwamba tunafundishwa itifaki kila tunapopata fursa ya kusimama mahala kusema, na itifaki maana yake ni highly formalized procedure, ni utaratibu uliopangwa kwenye kiwango cha juu. Kwa kuchunga muda, ilipaswa nianze kuwataja mashehe na waheshimiwa wote na viongozi wa serikali waliohudhuria katika tukio hili, lakini kwa kuwa muda umekwenda na nimegawa dakika 5, nipende kutumia neno ambalo kaka yangu Sheikh Rajab wanapenda kulitumia, itifaki imezingatiwa. Maneno ni yale aliyosema kaka yangu, shekhe wangu, mlezi wangu Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar Kawaya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameletwa yeye kuja kutimiliza tabia zilizokuwa njema. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Sheikh Walid. Katika miongoni mwa tabia zilizokuwa njema, Waingereza kuna kitu wanakiita revenge words. Mtu akikukosea kisha akakwambia samahani, sorry, unajisikia raha sana katika nafsi yako. Mtu ukimfanyia au akikufanyia jambo jema ukamwambia thank you, asante, anajisikia faraja sana katika nafsi yake. Miongoni mwa tabia njema ni kukumbuka ule wema uliotendewa na mwanadamu mwenzio, ni kukumbuka wema uliotendewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimalize maneno yangu nikae chini, alionekana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akifanya ibada mpaka miguu yake inavimba. Mama Aisha radhiallahu anha wa arda, kwa huruma yake akamwonea huruma mume wake Mtume kwamba lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya yote haya ewe mjumbe wa Allah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna dhambi, manake mtume na isma, kama kuna dhambi ilitokea pengine umeteleza, na ikitokezea pengine uko mbeleni ukafanya dhambi, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe. Kwa nini unafanya ibada mpaka miguu inavimba? Jawabu la mtume akamwambia, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi mimi sitakiwi kuwa ni mja mwenye kuwa na shukurani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali? Mwanadamu mwenye akhlaki iliyokuwa njema, mwanadamu mwenye tabia iliyokuwa njema, anakumbuka mema na mazuri aliyofanyiwa na mwanadamu mwenzie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mnaotendeana wenyewe kwa wenyewe katika maisha yenu. Imma unatendewa na mke wako na mume wako na jirani yako na ndugu yako na mwanafunzi wako na mwalimu wako. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mnaotendeana. Juzi wakati nakuja, jana wakati nakuja katika mji wa Pangani, nilibahatika kwenda kutembea katika daraja, japokuwa kaka yangu Rajab hajaenda kunitembeza, lakini kwa sababu mwenyewe ni muonzoromo, sisi Wazaramo tunasema uonzoromo, nikatembea nikaenda kutazama daraja lile, nikaanza kuuliza daraja hili linajengwa kwa thamani ya pesa ngapi? Nikaambiwa bilioni 82 na pointi kadhaa.
Nikaambiwa hapo mwanzo hali ilikuwaje, nikaambiwa hali ilikuwa mbaya. Lakini kaka yangu Al-Ustadh Abud anaeleza kwamba barabara ni nzuri wakati wanakuja. Binafsi yangu nimetembea katika lami nikawa nashangaa maendeleo haya na fedha hii iliyotumika hapa. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mnaotendeana. Nchi hii ilipotoka kila mmoja anajua maisha yalivyokuwa miaka 6 nyuma, kila mmoja anajua. Kuna baadhi ya watu walikimbia nchi hapa, wakakimbia kabisa, wakahama nchi. Lakini maskini ya Mungu, mama yetu Samia Suluhu Hassan alipokuja katika nchi hii akawarudisha watu katika nchi hii. Nyinyi mnakumbuka kuna baadhi ya watu hapa akaunti zao zilifungwa katika nchi hii. Alipita mtu hapa, kuna baadhi ya wafanyabiashara wakafunga na biashara na akaunti zikafungwa, lakini kwa huruma yake huyu mama akaja akafungua akaunti, akawaambia watu njooni nyumbani tujenge nchi. Wala tansau alfadla bainakum, jamani, msisahau wema mnaotendeana. Pangani hii mnayoiona leo, barabara hii mnayoiona leo inakwenda mpaka Sadani, tokea huko Makurunge, sijui wapi, daraja ile, fedha hizi mnazoziona hapa leo. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mnaotendeana. Asije akapita mtu akawadanganya kwamba tutaka haki. Uongo. Kalimatu haki urida biha batil. Inawezekana kuna mtu akaja akakuhubiria hapa tunataka haki, tunataka haki, tunataka haki, lakini kumbe kuna batili imejificha kwenye haki. Unataka haki gani zaidi ya maendeleo ambayo anayafanya huyu mama? Siwaambie Dar es Salaam tunakoishi sisi, kaka yangu Sheikh Walid ni shahidi, barabara inatifuliwa huko kila kona, mwendo kasi zinajengwa kila kona, madaraja yanajengwa. Wapi ambapo mwanadamu anaweza akasema kwamba mama hafanyi vizuri? Sisi Waislamu tunafundishwa kukumbuka fadhila na wema tunaotendewa katika maisha yetu. Tutakuwa ni wanadamu wa ajabu, ni wanadamu tusioweza kushukuru kwa wema tunaotendewa. Mtu mmoja aliwahi kusema, a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa mnenguaji mzuri ni lazima ujue muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.